Walipokuwa katika kikao kile na mjukuu wake na rafiki wa mjukuu wake, kwa maana hapa katika kikao hichi walikuwa watu watatu.
Ndio.
Kama ilivyokuwa kawaida kwenye kikao kama hichi, maongezi aghalabu huwa ndiyo kawaida ya maeneo haya bwana,
Na ndipo yanaponoga.
na ndipo wanaponoga kama tulivyokaa hapa sasa.
Mmoja akipungua linakuwepo pengo.
Ndiyo yule rafiki wa mjukuu wa babu akawa analalamika juu ya kudorora, kusinyaa kwa mapenzi kutoka kwa mke wake.
Naam. Aha.
Akawa anazungumza kwamba sioni sasa hivi ule mrejesho chanya, sioni yale mapenzi mubashara, sipati ile ladha murua au ule umurua wa kwa nini niliingia katika maisha ya ndoa, muashara zawajia, si ndio eh?
Swadakta.
Sasa babu akamuuliza, ehe, vipi, kwani mke wako unamtongoza kila siku?
Ehe.
Sawa eh?
Eh.
Una mtongoza kila siku. Ukumbukwe, wewe turejeshe kidogo. Kutongoza kwenye Kiswahili ni kumshawishi mtu akubali,
Ah, okay.
Ni maneno ya ushawishi.
akukubalie. Ni maneno ya ushawishi mtu akukubalie.
Maneno ya ushawishi shawishi.
Ieleweke hivyo.
Sio kunini inaingia huko, lakini asali hata mimi
Eh.
Hata msikilizaji yaani mtangazaji akimshawishi
ningekushawishi wewe,
Akimshawishi.
msikilizaji aendelee
msikilizaji,
Eh.
kubakia kumsikiliza.
Sema katika matamanio huko pia inaingia, umeshaona?
Una maana?
Sasa akamwambia unamtongoza?
Ndio.
Eh? Unamshawishi?
Asema bwana, mimi tangu kipindi kile, akataja miaka sasa hiyo, kipindi hicho sasa anasaka, unajua kipindi kile ndo
Eh, ndio.
Ndio.
anamtafuta. Akataja mwaka tangu miaka ya juzi huko, miaka ya nyuma,
Zile siku za mwanzo mwanzo ndio alikuwa ananisumbua sumbua.
Lakini baada ya hapo
Ikawa mimi
napata tabu mimi sasa, unaona
ninatumia yale maneno. Mistari yote ikawa inanitoka.
Kabisa.
Lakini baada ya miaka hiyo, situmii tena mistari.
Mambo haya.
Kwa hiyo yeye kazi kubwa alikuwa anaifanya ni kumshawishi, lakini sasa alichukua muda mrefu sana baada tu ya kumpata akaliacha hilo jambo, si ndio?
Ndio
Na kitu hicho takiwa kiendelee sasa.
mjukuu ndo akamuuliza sasa, unamtongoza?
Naam.
Babu ndo akamuuliza huyo rafiki wa mjukuu wake, unamtongoza?
Unamshawishi?
Akasema tangu kipindi kile sijawahi.
Aha.
Akamwambia basi hebu mbembe huyo.
Neno zito hilo. Mbembe.
Bado. Akaambia jambo hilo lihuishe. Umeshaelewa eh?
Mm.
Ukitaka mapenzi yasipoe, mtongoze kila siku.
Aha.
Sasa na mimi nakwambia hata wewe Kirungi, ukitaka mapenzi yasipoe, fanya
Kila siku. Kila siku. Atakuwa mkali sana.
Sio kila siku, mtongoze kila siku.
Eh.